Waandishi wa habari, kwa mara nyingine tena tumewaiteni hapa ili kupitia ninyi tuendelee kujulisha umma wa Tanzania juu ya hatua mbalimbali za utekelezaji wa majukumu tunayoyatekeleza kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa. Tumekuwa tukifanya hivi mara kwa mara kwa kuwa ni jukumu la Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kuufahamisha umma wa Watanzania kuhusu hatua mbalimbali zinazochukuliwa na TAKUKURU katika kuongoza mapambano dhidi ya rushwa hapa nchini. Ndugu waandishi wa habari, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa imejidhatiti katika kutekeleza, pamoja na mambo mengine, kutekeleza sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, lakini vile vile kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maagizo ambayo amekuwa akiyatoa mara kwa mara na mengine ambayo ameyatoa kwenye kampeni zake alizokuwa anazifanya nchi nzima. Waandishi wa habari, kwa kuyataja machache kati ya yale ambayo tunaendelea kuyafanyia kazi, kwa mfano, Mheshimiwa Rais alipokuwa katika jiji la Dar es Salaam katika kampeni zake, kama ambavyo mlimsikia mwenyewe Rais, Mheshimiwa Rais akizungumza wakati akizindua ujenzi mpya wa mabasi wa kituo cha mabasi, stendi mpya ya mabasi hivi karibuni pale Mbezi jijini Dar es Salaam, aliagiza kuhakikisha hakuna fedha ya serikali ambayo inafanyiwa ubadhirifu katika ujenzi wa kituo kile cha mabasi. Hivyo tunapenda kuwafahamisha na kuufahamisha umma kwa ujumla kwamba Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kwa kushirikiana na mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam Bi Zipora Liana tumekuwa tukifanya ufuatiliaji na utekelezaji na kusimamia utekelezaji wa mradi huu, na mpaka sasa tumefanikiwa kudhibiti zaidi ya shilingi bilioni 12 ambazo zingeweza kulipwa kwa wakandarasi kama ziada kwa kazi ambayo haikufanyika. Udhibiti huu umefanikiwa kwa kuwa wachunguzi wetu na wataalamu wetu kutoka Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa wamekuwa wakifuatilia kazi hii kwa karibu sana tangu Mheshimiwa Rais autembelee ule mradi, na hata kabla hapo tulishaanza kufanya kuupitia huo mradi. Tunatoa pongezi kwa mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam kwa utaratibu huu, na tunatoa wito kwa wakurugenzi wengine kwamba waendelee kushirikiana na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa katika ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo ili kuhakikisha kuwa fedha za serikali ambazo zinatokana na kodi za wananchi zinatumika kwa kadri ya malengo yaliyokusudiwa. Mheshimiwa Rais akiwa mkoa wa Manyara katika kampeni zake, pamoja na mambo mengine, alitaja kero kuhusu dhuluma iliyofanyika kwa baadhi ya wakulima wilayani Hanang' ambao mwaka 2016 kampuni moja ya uuzaji wa matrekta ilichukua fedha za wakulima kwa ahadi ya kuwanunulia matrekta. Ahadi hii haikutimizwa kwa kipindi chote hiki tangu mwaka 2016 mpaka mwaka huu 2020, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa ilipoingilia kati suala hili. Hivyo, kwa kupitia ofisi ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Manyara, tayari tumeshalishughulikia kero hii na wananchi wawili wa wilaya Hanang' wamerejeshewa fedha zao. Mmoja wao alikuwa ametoa shilingi milioni 17 na mwingine alikuwa ametoa shilingi milioni 16 na laki 2. Fedha hizi zimerejeshwa na operesheni hii inaendelea. Vile vile, kupitia ofisi ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Manyara tumefanya uchunguzi dhidi ya dhuluma iliyofanyika kwa wajasiriamali takriban 300 kutoka wilaya Hanang' ambao walichangishwa shilingi 140,000 kila mmoja kwa ahadi ya kuanzishiwa biashara ya ufugaji wa kuku.
Udanganyifu huu ulifanyika mwaka 2016 ambapo kampuni moja ya biashara kwa kushirikiana na baadhi ya maafisa wachache wa serikali wasio waadilifu walijipatia shilingi milioni 42 kwa njia ya udanganyifu. Baada ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa kuingilia kati swala hili, kiongozi wa kampuni hiyo ambaye alikuwa akitafutwa tangu mwaka 2016 bila mafanikio amejisalimisha katika ofisi za TAKUKURU tayari kwa kuanza kufanya marejesho ya fedha hizo. Hivyo tunatoa wito kwa wafanyabiashara wote ambao wana tabia ya kuwadhulumu wananchi wanyonge kuhakikisha kuwa wanarejesha fedha pamoja na mali kwa wahusika. Vinginevyo taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa haitawaachia wala kuwafumbia macho na itawashughulikia kwa mujibu wa sheria. Tukielekea mkoani Mbeya, katika kampeni za Mheshimiwa Rais alipokuwa mkoani Mbeya, yalikuwepo malalamiko dhidi ya ujenzi wa bwawa la maji la Lwanyo wilayani Mbarali kwamba limejengwa chini ya kiwango. Taarifa hii iliwatuhumu mkandarasi wa kampuni moja inayoitwa Baumainda Construction, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Mbarali na mhandisi wa umwagiliaji kanda ya Mbeya kwamba wametekeleza mradi huo chini ya kiwango, mradi wa ujenzi wa bwawa la Lwanyo. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa inaendelea na uchunguzi. Mpaka sasa tumebaini kwamba ujenzi wa bwawa hilo uligharimu kiasi cha shilingi bilioni 2.9, lakini kwa sasa bwawa hili limekuwa halitumiki kama ilivyokusudiwa. Uchunguzi wa swala hili unaendelea na uko katika hatua za mwisho kabisa kukamilika. Hivyo tunatoa wito kwa wakandarasi na washauri wa ujenzi nchini kuhakikisha kuwa wanasimamia ipasavyo majukumu ambayo wanakuwa wamekabidhiwa kwa manufaa ya maendeleo ya wananchi. Kero hizi na nyingine zote zitaendelea kushughulikiwa kwa kasi kubwa sana, kama ambavyo leo hii mtashuhudia mwakilishi kutoka shirika moja la kimataifa lisilo la kiserikali akirejeshewa fedha zaidi ya shilingi za Kitanzania milioni 118 ambazo zilikuwa zimechepushwa kwa maana ya kutaka kuibiwa au kutoroshwa au kutumika nje ya malengo ya fedha ambazo zilikuwa zimekusudiwa. Zimechepushwa kwa njia ya udanganyifu. Kutokana na uchunguzi wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, jumla ya fedha ambazo zimerejeshwa na watumiwa mpaka sasa ni milioni 118 ambazo ndio hizo hapo mnaziona. Milioni mia na 230,600 hizo hapo ambazo leo hii tunazikabidhi kwa mwakilishi huyo, na kiasi kilichobakia ambacho ni shilingi milioni 172 kitarejeshwa ndani ya miezi si chini ya miwili hadi tarehe ya leo. Hivyo tunatoa wito kwa mashirika mengine yasiyo ya kiserikali, hata yale ya serikali kuwasilisha taarifa za uchepushaji wa fedha, wizi na ubadhirifu kwa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, ili kwa pamoja tuweze kushughulikia fedha hizi ambazo zinataka kuibiwa mikononi mwa wananchi mbalimbali. Ndugu waandishi wa habari, katika hatua nyingine, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa inafanya uchunguzi dhidi ya watumishi wanne waliokuwa waajiriwa wa mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF ambao wanashikiliwa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa kwa mahojiano kwa tuhuma za wizi pamoja na ubadhirifu wa zaidi ya shilingi milioni 500.4. Uchunguzi dhidi ya tuhuma hii unaendelea na hatua stahiki zitachukuliwa kwa wale wote watakaothibitika na uhalifu huo. Ndugu waandishi wa habari, tunatoa wito kwa watu wote, wananchi wote wanaofahamu kwamba walichukua fedha za umma kwa njia za udanganyifu au dhuluma kwa wanyonge, Kwamba wanatakiwa wazirejeshe kabla rungu la Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa halijawafikia. Kama ambavyo Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, alieleza katika kulizindua Bunge la 12 jana Novemba 13, 2020, alieleza yafuatayo na naomba niyanukuu hapa kwamba watumishi wazembe bado wapo, wala rushwa bado wapo, wezi na wabadhirifu wa mali ya umma bado wapo, utumbuaji majipu utaendelea. Na sisi kama nilivyoeleza mwanzo, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa iko imara kabisa, imejidhatiti vizuri kuweza kuhakikisha kwamba kazi hii ya kufuatilia wazembe, wala rushwa na wabadhirifu wa mali na fedha za umma wanashughulikiwa kwa mujibu wa sheria.